Ili kutoa huduma kwa watu binafsi, familia pamoja na jamii ili kuwasaidia kukabiliana na changamoto zinazowakabili kama vile umasikini, ukosefu wa makazi, uraibu, matatizo ya akili pamoja na dhuluma za kijinsia. Waliyasema hayo walipozuru mji wa Nyahururu.
Wahudumu wa kijamii wanapitia changamoto nyingi sana. Tuseme kwamba kwanza kukosa ile recognition ama kutambulika na serikali. Lakini sasa tunashukuru sana kwa sababu tumeona katika bunge la kitaifa kuna miswada miwili, the Clinical Social Workers Bill ya 2024, kuna Institute of Social Workers Bill ya 2023. Hii ni miswada ambayo bunge imeletwa na wabunge ambao wana support kazi ya wahudumu wa kijamii.
Social workers are actually advocates. They are people who say, here is a child who's not going to school. Here is a person suffering from mental illness. Here is a person who is in this kind of a situation. So for us, social workers are people who voice the suffering of people around them, people who are aware of the sufferings of people around them. Social workers for us are also educators. They are people who speak with people in vulnerable situations of life and empower them what to do about their situation.
I appreciate the efforts that is made to celebrate the World Social Day here. And it's very significant for our society because it is a day that reminds us about the kind of work that the state needs to do, especially not only the state but other organizations also as well, in terms of trying to address the needs of those people who are vulnerable in the society.
Umetolewa kwa mataifa barani Afrika kuimarisha mifumo yake ya kiafya ili kusaidia katika utekelezaji wa mpango wa afya bora na nafuu kwa wote.